Katika aya nambari 176 mpaka 77, muone Mungu anasema kisichoona ni nini. Yaqulu alhaqu tabaraka wa taala, walaqad dhara'na lijahannama kathiran min aljinni wal ins limadha lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'ami bal hum adallu wa ulaika humul ghafilun. Hadha kalamu rabbina. Huu ni msahafu. Hii sio hadithi ukanambia dhaifu. La, hii ni msahafu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ameuachia moto wa Jahannam, waende wakaingie wengi, watu na majini, majini wengi na watu wengi, Allah amewaacha wakaingie kwenye moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu asitufanye katika wao. Mwenyezi Mungu kwa huruma yake tunamuomba, tunambembeleza sisi asuingize kwenye hicho kikundi. Kwa nini wanapeleka watu motoni? Allahu yuallil yukarriru almas'alata wa yuwadhihuha. Kwa nini wakaingizwa motoni watu? Anasema lahum qulubun la yafqahuna biha, watu hao wana nyoyo, nyoyo zao hazina maana, nyoyo zao zimeshindwa kupima hii ndio kheri na hii ndio shari. Moyo wa mtu hauna maana. Yani kwenye TV ya mtaani barabarani kuna mpira unaonyeshwa siku hizi, mashallah, mipira inaonyeshwa mpaka mabarabarani, lakini na msikitini kuna darsa inasomeshwa. Moyo unaozungumzwa hapa ni ule moyo usiojua kupima cha thamani ni kuangalia mpira kwenye TV au kwenda darasani kumsoma Allah. Moyo unaoshindwa hivyo ndio moyo kipofu. Moyo kipofu ni ule moyo unashinda uwanja wa Taifa kutwa nzima, hajaswali mtu kipindi hata kimoja kwa kusubiri mechi ya saa 10 jioni. Swala huo moyo ndo unatajwa hapa, lahum qulubun la yafqahuna biha walahum adhanu la yasmauna biha, wana na masikio watu hao, lakini hawasikii kheri kwa masikio yao. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, na macho wanayo lakini hawaoni kheri wala haki kwa macho yao. Ulaika kaman, ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama. Yani mtu ambaye ana macho hawezi kuona haki, ana masikio lakini hawezi kuisikiliza haki, ana na moyo hawezi kupima haki. Mtu huyo na mbuzi sawa sawa. Msahafu huo, simie ni msahafu huo.